Bibi Sasha, Bibi Sasha, Bibi Sasha, Bibi Sasha. Bibi Sasha, samahani sana kwa usumbufu, lakini nilikuwa nataka nikutanishe na Kiwembe.
Wewe bado mtoto mdogo sana, unataka kukutana na Kiwembe? Shida yako nini?
Mimi shida yangu nimsaidie Kinyota, apitia magumu sana.
Unaona hilo chungu? Ukichukue uende polini peke yako pasipokuwa na mtu mwingine yoyote. Nenda polini, utaita mara tatu, atatokea. Utamweleza shida yako unayoitaka.
Asante Bibi Sasha.
Haina shida, unaweza kwenda, lakini kwa nini unaweza kwenda peke yako?
Ndio naweza.
Kitunguu. Kitunguu?
Dada karibu.
Ni kweli macho yangu au? Ulikuwa wapi siku zote mdogo wangu?
Dada we acha tu. Sijui leo nikwambieje ila.
Unajua ulituchanganya sana. Kaka Bobo alikuwa anahisi hadi kuchanganyikiwa kwa ajili yako. Alafu leo hii ninakuja hapa na kukuta tu hapo umekaa kiholela holela kweli? Siamini macho yangu. Asante Mungu wangu. Vipi? Mumeo yupo ndani?
Hamna, hayupo.
Sawa. Naomba inuka, kuna sehemu tuende mara moja kabla mume wako hajarudi.
Mzee Nguvu, mjomba wako Olochi Yeusi kanifuata. Akaniambia anataka kukutana na Kiwembe.
Ukamwambiaje?
Nikampa njia ya kukutana na Kiwembe. Je, ataweza?
Inawezekana akaweza, kwa sababu huwaga ana nguvu za ziada. Yawezekana. Hebu ngoja tuone mwisho wake utakuwaje.
Hata mimi nilivyomuona kweli anaweza. Alivyokuwa anaongea na mimi ana ujasiri sana. Hebu ngoja tuone.
Sawa, tusubiri tuone.
Mzee Ngolanga, hapa nilipo nina furaha kubwa sana. Tena nina furaha tele ambayo mimi mwenyewe sijiamini mpaka sasa. Nilivyotoka tu pale kwako mganga, nilivyoenda nyumbani kuchukua ile nguo ambayo uliniagiza, nikamwona mdogo wangu. Ni kitu fulani hivi ambacho sijaamini kwenye macho yangu. Ninajua kabisa hili jambo hakuna mtu mwingine yoyote wa kulifanya pasi na wewe mganga.
Mimi nilikuambia hapa kwangu hamna kitakachoshindikana. Lolote utakalolileta kwangu mimi ndo mwisho wa matatizo. Na mimi ndo naitwa Mzee Ngolanga, hatari wa hatari, viboko ya viboko. Na hapo alipo huyu mdogo wako yupo salama kabisa. Eti binti, si yuko sawa?
Mimi nashukuru sana, niko salama kabisa na hapo ninavyoona niko imara kabisa. Sina ugonjwa wowote, najisikia niko wapi. Ila mimi kuna swali nataka nikuulize mganga. Aliyefanya hivi ni mume wangu. Unavyoangalia kwenye hela zako, hatarudia kufanya hiki kitu tena?
Na hataweza kurudia kwa sababu hili ni funzo na yeye kajifunza. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa.
Dada, Asante sana dadangu, maana usingekuwa wewe sijui mimi ningekuwa wapi. Sasa hivi ningekuwa mtumwa wa mtu kule natumikisha, sijui ningekuwa nafanya nini sasa hivi. Nakushukuru sana dadangu, asante sana.
Usijali mdogo wangu, mimi nipo kwa ajili yako. Kwenye familia yetu tupo wachache tu, nitahakikisha napambana vyovyote vile iwezekanavyo, ili mradi tu tunakuwa sawa. Sina cha kukulipa kwenye hili, ila Mungu atakulipa.
Sawa, mimi nawatakia kila la heri na mnaweza mkaenda.
Vipi mamzuri?
Safi, nakuona umepoa mume wangu.
Da, nipo ante moja kusikilizia mtaani, si unajua sasa kutoka na mazingira tena hapa. Na mbala na mimi nagusagusa, ni si unajua mazingira duniani huko.
Sasa mume wangu, kuna jambo mimi nilikuwa nataka nikwambie.
Nielekeze.
Ile dawa nimepoteza.
Unasemaje? Hebu ngoja kwanza. Wewe unajielewa kweli? Imepoteaje wakati mimi niliifunga kwenye mkono, imepoteaje?
Mimi hata sijui imepoteaje.
Adifanyie pimbi. Nikuonyeshe uchizi. Nitumie lugha gani ili unielewe? Wewe mimi usiniletee uchula ujue. Mimi naumiza kichwa kutoka na usalama wako ujue, usione mimi chendo. Umeona? Usisababishe nikakuletea upela ujue. Mamtu sitaki kunichanganya ujue. Nilikwambia kabisa tena ni sikiliza. Unanielewa unielewi? Nyanyua miguu yako sasa hivi tuondoke. Nyanyua miguu yako tuondoke kwa ule mzee.
Kiwembe! Kiwembe! Kiwembe, nimekuita hapa lakini najua binadamu wamekukosea sana, lakini nilikuwa nakuomba wasamehe.
Siwezi nikakubali. Wamenifanyia unyama sana.
Mungu kaagiza tusameane pale tunapokoseana. Kwa hiyo natakiwa wasamehe waliokukosea.
Sawa, nimekuelewa. Kwa kuwa umeongea wewe, wewe ni malaika tu, nimekukubalia. Lakini hao binadamu wakifanya dharau tena, cha moto atakiona.
Nashukuru kwa kunikubalia ombi langu.
Kinyota, shika hii nyungu. Hapo kazi tumemaliza. Kuna kitu tumekifanya kuweza kusaidia hilo tatizo. Naamini kila kitu kitakuwa kimetulia kwa sasa, na wewe utaishi kwa amani kwa kipindi hichi.
Sawa, nimekuelewa. Umenipa chungu. Lakini sasa mimi naenda kukifanyia nini hichi?
Vizuri, swali lako zuri. Hiyo nyungu ukifika polini, chimba shimo, ifukie. Humo ndani kipo kivuli cha kiwembe, uhifadhi vizuri. Hakikisha hiyo nyungu isionekane na mtu wala mtu yoyote asikutane nayo.
Basi sawa mkuu. Mimi nashukuru sana kwa msaada wako kwa sababu nilikuwa naishi kwa wasiwasi sana. Ila naamini kwa hatua hii nitaishi maisha yangu ambayo nilikuwa nayahitaji.
Na unavoenda usiangalie nyuma, moja kwa moja unyooke. Si tumeelewana? Unaweza kuondoka.
Hata nianzie wapi? Na kila nikitafuta njia nijaribu kuzungumza na wewe, ila itanibidi tu nianzie hapa. Smash, ujue wewe ndiye uliyekuwa mshauri wangu kipindi kile mimi naanza kujitafuta, na nikakwambia mimi nahitaji sana kuwa mtu fulani, umeelewa? Ulinishauri wewe, ukanishauri bwana, fanya hivi fanya hivi utafanikiwa. Na wewe ndio ulionishauri mimi niende kwa mganga. Unalikumbuka hilo?
Nakumbuka vizuri sana.
Mimi kuna ukweli unanisumbua katika moyo wangu, unanizunguka, naumia. Sasa imenibidi leo tu nikwambie, na ndio maana nimekuita mazingira haya kidogo tuzungumze. Mimi na wewe bwana hatuzidiani, hatushindwani. Mimi bwana nilienda kweli, nilifanikiwa kufanya kafara yangu kwa ajili ya kufanikisha malengo yangu ya kupata pesa kwa njia ya kishirikina. Lakini mtu mwenyewe ambaye nilimtoa kafara, unajua kuna masharti nilipewa na mganga. Niliambiwa nitoe mtu yoyote, sikutajiwa ndugu, umeelewa? Nilivyoambiwa unatakiwa mtoe mtu yoyote yule. Sasa mimi niliona katika mazingira na jamii inayonizunguka kuna mtu ambaye ninaweza nikafanya lile jambo na mambo yangu yakaenda. Smash. Kafara ambayo niliitoa mimi, nilimtoa kafara Kiwembe.
Kiwembe mpenzi wangu mimi?
Na ni taratibu, lakini umeona, na mimi nitakuelezea kila kitu ilikuweje. Kwa hata ile ajali ile ni mimi baada ya kwenda kwa mganga, mganga akaniambia inabidi tutengeneze ajali kwa ajili ya kumtoa ili watu wasije wakatufikiria tofauti, na ndio maana baada ya yeye kupata ajali ya pikipiki alifariki kabisa moja kwa moja. Sasa nayo mauzauza ambayo wewe unakutana nayo tangu umefika kutoka Kenya, sio kwamba eti ni mauzauza tu kama vile tunavyokuchukulia labda umerukwa na akili. Hapana, ile ni kweli, ila isipokuwa tu hata pale nyumbani nilijaribu tu kukukwepa, lakini ile ni kweli. Ila kitu kingine Smash, sijataka unichukulie kama vile nimekugeuka au vipi. Mimi nishajaribu kuliweka hili jambo sawa. Nimeonana na mtaalamu wangu, tumeweka kila kitu vizuri. Ina maana hata huo mzimu hautokutokea tena. Sasa nimeona tu bora nikufungukie ndugu yangu, moyo wangu uwe sawa.
Kinyota, asante kwa kunionyesha kwamba wewe ni rafiki mnafiki. That is stupid. Nimekaa na wewe na kuuliza kabisa kuhusu Kiwembe, ulinificha pale. Tena katika kuongea mimi na wewe ukaniambia hilo jambo tuachane nalo. Kumbe kuna kitu ulikuwa nacho moyoni. Wewe ni rafiki mbaya sana. Imagine mimi sasa ningemtoa mama yako, wewe ungekubali? Mimi ningemtoa mkeo, wewe ungekubali?
Nani?
Hakuna cha namna gani? Kiwembe mimi nimetoka naye mbali sana. Na nimetoka Kenya nimekuja hapa Tanzania, lengo nilikuwa nataka kumuoa. Mimi Kiwembe ananitokea kwenye mazingira ya ajabu. Kumbe wewe ndio umesababisha.
Lakini ungenisikiliza basi. Mimi ni yangu kukwambia, sio kama tufike kwenye ugomvi, ni kuweka mambo sawa. Ina maana ningekuwa sitaki kuzungumza, kukwambia chochote nisingekwambia. Mimi sijatumia nanili, naomba unielewe ndugu.
Hata kama hiki kitu umekiweka sawa kwamba hatonitokea tena, lakini moyo wangu nauma kwa sababu Kiwembe mimi ninampenda. Alafu wewe ulinificha. Ungeniambia ukweli tutoka muda toka pale tulivyokaa mimi na wewe, ungeniambia ukweli. Unakuja kuniambia leo. Haya ni maumivu na hayaishi leo. Wewe ni rafiki mshenzi sana. Ili jambo sikubali. Asante.
Sasa wewe kwa nini sasa nimeongea ukweli mtu ananichukia? Niliongea uongo mtu akanichekea. Ah. Naota ama mke wangu?
Wewe kama kuniita mimi mke wako, mimi sio mke wako. Mke wako ulimpoteza toka siku ile ulivyoniacha kule polini. Hiyo siku ndo mke wako alipopotea.
Mke wangu, usiseme hivyo. Ujue mimi najutia kwa nilichokifanya.
Nina kila sababu ya kuzungumza hivi. Mke wangu, najutia kwa nilichokifanya.
Kinyota, narudia tena kukwambia usiniite mimi mke wako. Mimi sio mke wako. Sijui unanielewa?
Tunguu, wewe ni mtu gani usiokuwa na moyo wa utu? Mtu mpaka anaamua kujishusha na kukuomba msamaha. Tambua kabisa amefahamu kwamba alikukosea. Kwa nini hutaki kumsamehe mwenzio? Alafu tambua basi, mmetoka mbali sana. Kitu gani kinachokufanya wewe uzidi kung'ang'ania? Hebu msamehe mwenzako bwana.
Kitunguu, unatakiwa msamehe Kinyota kwa sababu katambua makosa yake. Mungu kaagiza msamehe binadamu mwenzio akikukosea. 7 mara 70.
Samehe mwenzako bwana.
Sawa, nimekusamehe.
Nilitembea usiku wa manane, moyo wangu ulisikia kelele za mbali. Walisema ulibaki na jina moja, lakini ni mwili ulikuwa wa siri. Kwenye vumbi la mtaa wa nyuma, niliona macho yanang'aa gizani. Walifunga sauti zako, walificha damu yako, lakini ardhi ilikumbuka na ikakuita tena. Nisogee taratibu, usinicheleweshe leo. Mwanamke nyoka, mwanamke nyoka, ukinitazama nahisi baridi. Mwanamke nyoka, mwanamke nyoka, umebeba hasira ya zamani. Mwanamke nyoka, mwanamke nyoka, pole pole unanitisha sana sana. Walivuta